Singida. Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo leo ameshiriki katika hafla ya kukabidhi vyumba vya madarasa kwa mkuu wa mkoa wa Singida, zoezi ambalo limefanyika kiwilaya leo Disemba 22 mwaka 2022. Mbunge Ramadhani Ighondo alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kwa kutenga eneo lao. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuja hapa tulikuwa tunababaika wapi eneo tunapata wapi, nyie mnajua. Lakini leo hii tunasema leo ni shule ya sekondari yenye madarasa yaliyosimama 8 na madawati yake. Shule hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema mkurugenzi wetu, inaenda kupunguza adha ya watoto wetu waliokuwa wanapata tabu ya umbali. Shule hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itapokea wanafunzi, itahudumia watoto kutoka kata nadhani 5, kutoka kata ya Kijota kwa maana ya vijiji hivi vilivyopo jirani, kata ya Makuro, kata ya Ikhanoda Msimiyu huko, na kata ya Mrama pamoja na kata mama ya Ilongero ambao ndio wenyeji. Kwa hiyo tunayo sababu kubwa sana ya kujivunia shule hii kwamba inakuja kutukomboa na inakuja kuwakomboa watoto wetu ambao kipindi kirefu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamekuwa wakipata taabu, kwa wengine wanakosa kumaliza masomo yao kwa sababu mbalimbali, kwa changamoto mbalimbali, ikiwemo kukutana na vikwazo vya watu wasiokuwa na nia njema, hata hasa mabinti zetu wanashindwa kumaliza masomo. Anatoka shule, chukulia mtoto anatoka Mkenge anakuja Ilongero, au anatoka mwishoni kabisa mwa kijiji hiki cha Sekou Toure anakwenda Ilongero, atakutana na mangapi hapa? Mengi yanayomkwaza. Mwisho wa siku anaamua kuacha masomo, anarudi nyumbani.
Mbunge Ramadhani Ighondo pia amewapongeza wale wote walioshiriki katika zoezi la kufanikisha ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimewapongeza wananchi wa Sekou Toure, lakini na wote walioshiriki kufanikisha majengo haya, hata leo tunasema ni shule. Ninampongeza mwenyekiti wa kijiji na wananchi wake. Ninampongeza sana Mheshimiwa diwani kwa usimamizi wa karibu sana sana, pamoja na madiwani wenzake walioshiriki hapa. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi. Ninampongeza sana mkurugenzi na timu yake pamoja na mkuu wa shule ya Ilongero ambaye ndio kuna wakati anabeba kokoto kwenye noa yake. Hongera sana mwalimu. Na kwa nafasi ya kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeshauri tumtambue hata kwa cheti tu cha pongezi. Ufahamu yeye anatoka kule kwenye shule yake mama, anaacha majukumu yake anakuja huku. Kwa hiyo sasa amekuwa ana shule mbili. Kwa hiyo ni majukumu makubwa, lakini hakuchelewa, hakuna mahali amekwama. Hata leo amekamilisha. Hongera sana mwalimu. Mimi nisiwe msemaji sana kwa sababu leo ni nafasi yako, leo ni tukio lako, nisikuchoshe. Lakini niendelee kukaribisha hapa kwa sababu ni nyumbani kwako. Uzuri wewe ni mkuu wetu wa wilaya, japo leo umekuja kwa nafasi ya mkuu wa mkoa. Tuko pamoja wakati wote, tunaendelea kukukaribisha na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuendelee kukuomba kwa nafasi yako. Utakapopata tena fursa nyingine ya kunong'ona na Mheshimiwa Rais, Kaskazini bado wana kiu ya kupata miradi mingine kwenye wilaya yao na kwenye maeneo yao. Changamoto za elimu bado zipo. Sasa hivi hii shule kweli tunaona madarasa yamekamilika haya 8. Lakini changamoto bado zipo. Bado kutahitajika jengo la utawala, kutahitajika maabara, kutahitajika library kwa ajili ya watoto kusomea, kutahitajika bweni, kutahitajika hosteli. Kwa hiyo bado hii shule ni changa, itahitaji mambo mengi.
Pia mbunge wa jimbo hilo ametoa wito wake kwa wananchi wa Sekou Toure kuhakikisha wanatunza miundombinu hiyo ya vyumba vya madarasa.
Na nichukue fursa hii pia kuwapa wito wana Sekou Toure, tutunze hii miradi, tutunze miundombinu ya hii tunayoipata ya serikali. Wahitaji ni wengi, lakini sisi tumependelewa, mkuu wa mkoa ametupendelea, serikali, rais wetu Samia ametupendelea. Kwa hiyo tuitunze, tuimulike kama mboni ya jicho. Yeyote mwenye nia mbaya anayekuja kuihujumu miundombinu hii tusimkubalie, Awe ndio adui yetu namba moja. Tuanze naye sisi kumzamisha chini kabla yeye hajaizamisha miundombinu yetu hii. Sekou Toure oye! Singida DC oye! Mkuu wetu wa mkoa oye! Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kushukuru sana kwa nafasi na niwakaribishe ndugu zangu tumsikilize mkuu wetu wa mkoa vizuri, mausia atakayokuja nayo, maelekezo yake, ili tuyafanyie kazi kwa utekelezaji na kuhakikisha tunaendelea kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Sekou Toure oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.